Yes, karibu sana mtazamaji wa BinaTv kwenye update zetu kila siku ambazo tunakusogezea wewe mtazamaji wa BinaTv. Leo bwana ni Mnyamwezi nimetulia hapa kuweza kusogezea exclusive, lakini pia kusogezea vitu ambavyo huvijui kabisa, lakini kama unavijua huvijui kwa undani ule ambao unatakiwa kuvijua. Sasa niko hapa kuweza kufahamisha ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi leo bwana kusogeza kwa ALIKIBA. Wengi wanaenda mbali zaidi wanamuita King wa Bongo Flava. Sasa bwana, kama unavyojua ALIKIBA hivi karibuni alitangaza ujio wa media yake ambayo inaitwa Crown FM, lakini pia tuliona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, processes zilikuwa nyingi sana, lakini pia yeye mwenyewe baada ya kuulizwa vipi, mbona hatuoni kitu ambacho kinaendelea baada ya kuwa tumezindua Crown FM, hatujaona minara inawekwa, hatujaona sehemu za ofisi za Crown FM, kwa sababu watu walikuwa wanaishi sana kuweza kufahamu. Sasa bwana, kama unavyojua ALIKIBA ni mtu ambaye sio kuzungumza sana. Sasa alikaa kimya, lakini baada ya kuwa amekaa kimya kwa muda mrefu kidogo, kama takriban mwezi mmoja hivi, sasa amekuja kufanya maajabu kwenye tasnia ya habari. Alianza jana usiku au aliposti jana usiku kuwa atakuwa na jambo lake ambalo atalitambulisha au atakuwa na jambo lake Watanzania wote waweze kumpa masikio mida ya saa 6 usiku. Ilipofika mida ya saa 6 usiku jana, akawa ametudondoshia mtu ambaye anaitwa au Mnyamwezi ambaye anaitwa DULLAH PLANET. Kama unavyojua DULLAH PLANET ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yake pale East Africa, lakini pia tuliona ameweza kuacha kazi pale East Africa takriban miezi miwili, kwa muda mrefu sana kuweza kumtafuta DULLAH PLANET kuweza kumwambia aache pale kazi East Africa, lakini pia akaweza kumpandia dau na mwisho wa siku akaacha pale kazi akakaa nje kwa takriban miezi minne mitano hivi. Lakini leo bwana au jana usiku tuliona Mnyamwezi ALIKIBA kuweza kumtambulisha kwenye Crown FM na kuwa mwanafamilia wa Crown FM, kitu ambacho kimeenda mbali zaidi na umekuwa ni mwendelezo mzuri kwa ALIKIBA kuweza kumtambulisha DULLAH PLANET. Lakini pia comment nyingi sana zimeweza kwenda kwake kwa ALIKIBA, lakini pia kumpongeza kuweza kumchukua Mnyamwezi, kwa sababu ukizungumzia DULLAH PLANET hakuna mtu ambaye hajui kipaji chake ambacho yuko nacho. Ukiachana DULLAH PLANET bwana, tumeona tena ALIKIBA ameweza kwenda kupanda dau kwa kigogo mwingine. Hapa namzungumzia Haji Manara. Haji Manara ni mmoja kati ya watu ambao ukizungumzia mambo ya sport huwezi kuacha kumtaja. Ni mtu ambaye amekuwa na impact kubwa sana kwenye ulimwengu wa habari, lakini pia ni mtu ambaye anasikilizwa sana na jamii. Ni mmoja kati ya watu ambao wana peji ambazo zinafuatiliwa zaidi za Instagram na sehemu mbalimbali, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye watu wanampa sikio sana. Sasa bwana, kama unavyojua Manara TV ilivyoanzishwa tu, kuna vigogo pale wengi sana waliweza kusajiliwa pale, yani kufanya kazi pale Manara TV, lakini pia ni watu wenye vipaji vikubwa sana. Sasa ALIKIBA baada ya kutafuta tafuta na kuangalia macho yake, akawa amemuona mtangazaji mahiri kabisa wa habari wa michezo ambaye hapa namzungumzia Pablo, mmoja kati ya watangazaji ambao wamekuwa ni watu ambao wanasubutu kuonyesha kipaji chao kwa walimwengu, lakini pia tumeona ni mmoja kati ya watu ambao au mmoja kati ya vijana ambao wanapiga hatua kila siku. Sasa ALIKIBA bwana, yeye hakusita kabisa kuweza kupanda dau kwa Pablo ambaye ni mtangazaji wa spoti wa Haji Manara. Sasa sijajua Haji Manara alikuwa ametagiti nini na kitu gani ambacho kimesababisha yeye mpaka kuweza kumwachia Pablo, au Pablo mwenyewe kapewa mzigo na ALIKIBA akashinda kujizuia. Ameshindwa kujizuia. Hiyo ni swali ambalo kila mtu anajiuliza kwenye comment. Nimeona pale kwenye comment ambazo watu wamekuja kushuka pale, wengine wanamlaumu sana Haji Manara kuweza kumwachia yule kijana, lakini pia watu wameenda mbali zaidi kuweza kumwambia Haji Manara amepoteza moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye sport, kwa sababu tumeona baadhi ya vitu ambavyo Haji Manara alikuwa na comment anafanya zile, kama unavyojua Haji Manara ni mzuri sana kwenye kuandika, alikuwa anaandika sana, msifie huyo mtangazaji wake ambaye anajua lugha baadhi ambazo alikuwa anazifahamu. Sasa kitu ambacho kimeenda ambacho kimemvutia ALIKIBA kuweza kumvuta kutoka pale Manara TV na kumpeleka Crown FM, sijajua ni kitu gani, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana vipaji vikubwa sana, vipaji vikubwa sana. Ukizungumzia watu ambao wanakuja vizuri sana kwenye sport, huwezi kuacha kumtaja huyo Pablo. Ni moja kati ya mtangazaji ambaye ni mzuri sana, lakini pia leo ameweza kutambulishwa na ALIKIBA kuwa mtangazaji mpya wa Crown FM. Sasa bwana, wewe unaweza kuniambia kitu gani au ni mtangazaji gani ambao unatamani kumuona pale Crown FM? Lakini pia kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na ushindani ambao utakuja kujitokeza kati ya Wasafi TV na Crown TV, vitu ambavyo watu wamejiuliza. Lakini pia Diamond alivyopata nafasi ya kuweza kuzungumzia hilo, yeye alisema kuwa amefurahi kuona vijana au wasanii kuweza kubadilika kutoka kwenye zile tamaduni za zamani na kuweza kuwa wa kisasa zaidi, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. Walijua kuwa Diamond akipewa hii nafasi akaweza kuzungumzia ni kitu gani ambacho, kwa sababu aliulizwa swali vipi, tumeona baada ya kuanzisha we media watu wengi sana sasa hivi wamejitokeza na kuweza kufungua media, Lakini pia ikizingatia ni wasanii wenzako ambao uko nao kwenye game, inakuwaje hii? Lakini Diamond aliweza kutolea ufafanuzi na kusema kuwa yeye amefurahi kuona Alikiba na wasanii wengine ambao wanatamani kufungua media wafungue tu ili waingie kwenye game, waoneshe ushindani ambao yeye anauhitaji, kitu ambacho kimefurahisha watu wengi sana, majibu ya Diamond kwenye hilo swala. Lakini pia tumeona Alikiba ameendelea kuonyesha umaridadi kwenye media na vitu vingi sana ambavyo kama unavyojua Alikiba hanaga jambo dogo. Sasa tutegemee vitu vingi sana, tutegemee watangazaji wengi sana ambao watakuja kuwatambulisha pale Crown FM. Lakini pia wewe mtazamaji ambao unasikiliza sasa hivi kupitia BinaTv, fanya kitu kimoja, wewe unatamani mtangazaji gani asainiwe pale Crown FM? Lakini pia ungependa kumshauri nini Alikiba baada ya kuwa amewatangaza hawa watangazaji wawili kutoka pale Manara TV na mwingine alikuwa anafanya kazi East Africa? Sasa bwana, nasoma comment yako ambayo utaiandika hapo, utakuwa umetisha kinyama. Hey, next time bwana, kwenye update za BinaTV nitakuwa niko hapa kuweza kusogezea kila kitu ambacho kina happen kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Chill.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTV. Yaani ukifika pale ukiona BinaTV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.